Maskini alifukuzwa katika msiba wa tajiri. Baada ya muda kupita, wale waliomfukuza wakapata funzo kubwa sana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Basi ilikuwa ni siku moja, kijana mmoja maskini ambaye ana muonekano kama ombaomba wa mtaani huko alienda kuhudhuria mazishi ya tajiri aliyekuwa ni mtu mkubwa sana na mfanya biashara mkubwa sana katika nchi yao. Sasa huyu jamaa ambaye alikuwa ni maskini alipofika katika huo msiba, akaingia ndani kwa lengo la kwenda kumwaga huyo mzee aliyekuwa tajiri sana tena sana. Lakini cha ajabu, watoto wa yule mzee walimkatalia huyu jamaa kuingia katika msiba wa baba yao ambaye alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Wakamwambia, we unaenda wapi? We maskini, kwanza ulimfahamu vipi baba yetu? Unaenda kumwaga wewe kama nani? Basi vijana wawili wa huyu mzee wakamfukuza yule kijana maskini, wakaita security ama walinzi, wakamwambia walinzi, hemu mtoeni huyu kijana, anakuja kutuletea vurugu katika msiba wa baba yetu mzazi. Lakini yule jamaa maskini akasema, hapana, sijaja kuleta fujo, mimi pia nimealikwa. Wakamwambia, ondoka hapa bana, toka nje, mlinzi mtoe nje. Lakini ndani ya sekunde chache sana, mwanasheria aliyekuwa ni mwanasheria wa baba mzazi wa hawa watoto akawa anaingia. Akawaambia, mimi kama mwanasheria, basi wacha tuyafanye mambo yaende sawa, tusipoteze muda hapa. Baba yenu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana duniani, lakini katika haya yote aliyoyafanya kuna mtu mmoja ambaye alimfanya kuwa ni muhimu sana. Huyu mtu alimwachia urithi wa hiyo nyumba ambayo mnaishi na biashara zake nyingi zipo chini ya usimamizi wa huyu mtu. Mtu huyu si mwingine, ni mtu aliyekuwa karibu sana na baba yenu mzazi. Alikuwa anamsaidia katika kurekebisha bustani na kufanya mambo mengine mengi nyumbani kwenu. Mwanasheria akawaambia kwamba mtu huyu anaitwa Elia. Kumbe Elia ndo yule ambaye walimfukuza, wakamwambia, wewe unafahamiana vipi na baba yetu? Wewe unakuja kuleta fujo katika msiba wa baba yetu. Walinzi, naombeni mumtoe huyu haraka sana. Basi Elia kwa sababu alikuwa yupo mlangoni na alisikia akiwa anaitwa, wale watoto hawakuamini, wakasema inawezekana vipi huyu mwagilia bustani, mrekebisha bustani ndo awe mrithi wa vitu vyote hivi na ndiye ambaye anavitizama hivi vitu, na baba yetu amemwandika huyu mpuzi, haiwezekani. Basi kweli yule ambaye anaonekana maskini, yule ambaye anaonekana ni mchafu, hana thamani, kumbe baba yao mzazi ndiye alimwandika kama mrithi na mtu ambaye atazisimamia mali zote alizokuwa nazo. Wale watoto wakawa wamemaindi sana, wakasema hatumtaki huyu jamaa, na inawezekana haya mambo yote ameyafoji. Hawa watoto walikuwa hawajaishi na baba yao mzazi muda mrefu sana. Wao walikuwa wako separated. Baba yao mzazi alikuwa ni kama amewaacha hawa watoto, ili hali alikuwa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo baba yao mzazi alipofariki, hawa watoto wakaenda kwa lengo la kutaka kurithi hizo mali zote za huyo mzee. Kweli bana, basi kisheria ikawa hawana budi kuwa chini ya huyo mwagilia bustani, kwa sababu yeye ndiye ambaye anasimamia mali, ndiye ambaye anaangalia kila kitu cha baba yao mzazi. Kweli wakarudi nyumbani, wakaenda katika jengo kubwa ambalo lilikuwa linamilikiwa na baba yao mzazi. Kitu cha kwanza ambacho walianza kudiscuss ni kwamba inawezekana vipi huyu mwagilia bustani atuongoze sisi, kitu ambacho hakiingia akilini. Jambo la kwanza wakawaza kwamba wamuitie mamafia, yani wale makatili wamuue. Jambo la pili wakawaza kwamba mbona hiyo itakuwa ni ngumu sana, ni bora tumtilie sumu katika chakula tumuue kiurahisi sana. Kwa hiyo hiyo plani yao ya pili ya kumtilia sumu ndo plani ambayo waliplani kumwekea sumu ili jamaa afariki. Kwa hiyo huyu mzee akiwa nje anarekebisha bustani, wakamfuata na kujifanya wanaanza kumsifia kwamba bana, sisi tumefurahi sana uwepo wako, wewe ndo kila kitu hapa, bustani zimependeza sana na sisi tuna imani tukiwa na wewe itakuwa ni mzuka sana. Yule mzee alichokijibu akasema, mimi kiukweli nafahamu kwamba nyie hamna furaha mimi kuwapo hapa. Kwa hiyo kama mnahitaji niwaachie kila kitu cha baba yenu mzazi, naombeni mjitahidi sana kutunza hizi bustani.
Baba yenu kutengeneza bustani ndio kitu ambacho alikuwa anapenda na ndio furaha yake kubwa ilikuwa katika bustani. Kwa hiyo leo mtanifurahisha kama mtafanya usafi katika hii bustani, kama mtarekebisha hii bustani, basi mimi nitawaachia kila kitu cha baba yenu mzazi na mimi nitaondoka zangu. Kama mtanihitaji nibaki kama mtunza bustani, nipo tayari kubaki. Kweli bana, wale watoto wakaona sasa mbona ni unyama, kama kutengeneza bustani tu huyu mzee anatuachia kila kitu, sisi wacha tukafanye. Lakini mmoja wa hawa watoto akawa hayupo tayari, akamwambia mwenzake kwamba we usifanye hicho unachotaka kufanya, huyu mzee anataka kulipiza kisasi kwa vile ambavyo tumemfanyia, anahitaji atutumikishe. Hapa sasa kukawa kuna matabaka mawili. Mtoto mmoja ni kama anamuelewa huyu mzee ambacho anazungumza, lakini mtoto mwingine yeye yupo kwa ajili ya kutengeneza pesa tu, yupo kwa ajili ya urithi. Sasa huyu mzee alichokiwaza ni kwamba sawa, mimi sina shida na mali za baba yao mzazi, mimi nahitaji niwaachie mafunzo ambayo baba yao mzazi nilipokuwa nikiishi naye alikuwa anayataka yafanyike. Akamwambia baba yenu mzazi alikuwa anapenda sana bustani na alikuwa anatamani sana kuona bustani zake zinanyoka na wala haziharibiki. Basi mzee akakubali kwamba okay, sawa, kama ni hivyo bila shaka mimi nitawaachia nyumba zenu, nitawaachia kila kitu chenu. Siku ya pili ilipofuata, mmoja kati ya wale vijana akawa amekubali kile ambacho ameelekezwa na ule mzee kwamba kama mtafanya vitu vyote hivi, lakini msimkosee sana baba yenu. Baba yenu amepumzika, jitahidini japo mumuheshimu tu kwa kumuenzi, kwa kufanya usafi katika hii bustani na kuitunza. Mtoto mmoja siku ya pili ilipofika, huyo akaamka zake na kwenda kutengeneza bustani. Kiukweli yule mzee mtunza bustani alivutiwa sana na yule kijana na akampenda sana, kwa sababu ni kijana ambaye anamfurahisha sana babake huko aliko, na akamwambia, babako leo amefurahi sana kwa sababu umetengeneza bustani yake na umesafisha bustani yake. Ndio kitu ambacho alikuwa anakipenda katika maisha yake yote. Kwa hiyo huko alipo atakuwa amefurahi sana. Basi kweli bana, siku iliyofuata yule mzee ikawa ndo siku ambayo inatakiwa asaini karatasi la kuwamilikisha wale watoto kila kitu, na wale watoto walikuwa wapo tayari kusainishwa ili kila kitu kiwe chini ya umiliki wao. Wakati huo mmoja kati ya wale vijana tayari alishawaita wafanya usafi katika bustani na watu ambao watahusika katika kutengeneza bustani. Alikuwa anaamini kwamba huyu mzee akishasaini tu tunamfukuza, tunaleta watu wapya katika nyumba yetu. Kweli bana, wakaingia ndani. Mwanasheria wa yule mzee ambaye ni marehemu alikuwepo tayari kwa ajili ya kusainishana ili yule mzee aachane na uangalizi ama umiliki wa ile nyumba. Kweli bana, wakasainishana ili yule mzee asiwe tena anahusika katika ile nyumba. Lakini cha ajabu ni kwamba mwanasheria baada ya kumsainisha yule mzee ambaye ni mtu wa bustani, neno aliloliongea ni kwamba basi sawa, tumeshakamilisha kumsainisha huyu mzee na sasa hahusiki tena katika hii nyumba. Basi hapa inabidi tupate sign ili hii nyumba iuzwe rasmi. Yule mtu wa bustani akashtuka sana, akasema, kweli mnahitaji kuuza nyumba ya baba yenu mzazi, nyumba aliyokuwa anaipenda, sehemu ambayo alikuwa anaishi, sehemu ambayo alitamani nyie wote muishi, hata wajukuu zake baadaye waje kuishi. Kiukweli alisikitika sana tena sana. Sasa ikabaki saini ya mtu mmoja, kijana wa kiume ambaye yule kijana alikuwa anamuelewa fulani huyu mzee kile ambacho anazungumza. Kijana akachukua ule mkataba akauchana, akasema, sipo tayari kuuza nyumba ya mzee wangu, sipo tayari kuuza mali za mzee wangu. Kama unataka kuuza, uza kwa namna yako, ila hii nyumba mimi siuzi. Mwanasheria akasema, lakini pia huyu ana haki katika hii nyumba, kwa hiyo ana haki ya kusikilizwa. Kwa kuwa nyie wawili mmepinga, basi hana nguvu tena. Yule kijana aliyegomea nyumba yao isiuzwe akawa ni mtu ambaye ana misimamo mikali sana. Sasa yule mzee ambaye anadili na bustani ikawa ndio muda wa kuondoka, lakini akasimama akawatizama wale vijana wawili akawaambia, katika maisha yenu siku zote kumbukeni sana kitu ambacho umekichuma kwa muda mrefu usikipoteze kwa siku moja. Leo nilikuwa nahitaji tu Niangalie ni nani ambaye anaweza akasimama kama kijana bora. Kama baba yenu angekuwa amefariki, ina maana mali zake zisingekuwa katika mikono salama, katika mikono ya watoto wake. Basi baba yenu alichohitaji kifanyike sicho ambacho mlihitaji kukifanya. Basi ngoja nimuite, halafu yeye azungumze na awatizame kwa jicho la pili, aone ni nani ni sahihi katika watoto wake. Kweli bana, yule mzee mtu wa bustani akafungua mlango, akamkaribisha mzee wao wale vijana. Kumbe yule mzee alikuwa hajafariki bana. Mzee akaingia ndani, akawatizama wale vijana wake, akamwambia, oh, vijana wangu nyie ni vijana wazuri sana. Wale vijana wakashauti, wakaanza kumwomba msamaha mzee wao. Mzee wao akasema, hakuna aliyekosea, nyie vijana wote mpo sahihi. Katika maisha ninaamini mtu sahihi ni yule mtu ambaye anaamini katika nafasi. Akamtizama kijana wake wa kwanza, akasema, wewe nakupenda sana, wewe ni kijana wangu bora sana, kwa sababu palipo na nafasi ama palipo na opportunity ya pesa, wewe jicho lako linaona kwa haraka sana. Wewe utakuja kuwa ni mfanyabiashara mzuri sana, mfanyabiashara ambaye unajua biashara. Akamtizama kijana wake mwingine akamwambia, wewe ni mpole sana, wewe ni mnyenyekevu sana, lakini kuna mambo mengi sana utapishana nayo kwa sababu ya unyenyekevu wako. Nimempenda sana kijana wangu yule mwingine aliyekuwa na plani ya kuuza hii nyumba, kwa sababu yeye anatizama opportunity zaidi katika jicho la biashara. Lakini akasema, wewe na upole wako ni mtu ambaye una nafasi kubwa sana ya kufanikiwa, ni mtu ambaye kila kitu unakifanya katika wakati ambao ni sahihi. Kwa hiyo mimi ninaona wewe ndiye kijana wangu bora, na kupenda sana kijana wangu. Kuanzia leo nadhani wewe ndiye ambaye una nafasi, wewe ndo una nafasi kubwa ya urithi wa mali zangu zote na utajiri wangu wote. Kweli bana, mzee akamwambia kijana wake kwamba tuondoke, niende nikakusainishe kila kitu changu, wewe ndiye ambaye utakuwa mrithi wangu. Huyu kijana mwenzako kwa sababu yeye tamaa mbele, basi wacha tamaa zake zimuongoze katika maisha yake. Kweli bana, yule kijana ambaye alikuwa humble, yule kijana ambaye alikuwa anasikiliza nini ambacho baba yake mzazi alikuwa anataka, ndiye akarithishwa vitu vyote na utajiri wote wa baba yao mzazi. Basi mimi na imani kupitia makala hii kuna jambo kubwa sana ambalo umejifunza, ambalo kesho na kesho kutwa hata wewe litakuokoa katika maisha ambayo unaishi. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana kwa muda wako leo, umenichagua Jimmy katika mfululizo wa makala zangu za Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi leo niseme bye bye, tukutane tena hapo kesho katika mfululizo wa makala zingine. Siku njema iwe nawe, bye bye.